Shalom shalom, mtazamaji wa Promover TV. Hii ni Promover TV na darasa la ushuhuda bado linaendelea. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kujifunza, safari ya utumishi na mambo mengine mengi makubwa yakakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, lakini safari ya utumishi ni kubwa na kila mtu ana changamoto ambazo anazipitia kuhakikisha kwamba kikombe alichopewa kukinywea kinamtosha mwenyewe. Tuko Iringa hapa mjini, Zizi kwa Mgovano. Niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana ambaye yeye atatuambia safari yake ya utumishi ilikuwaje mpaka kuwa hapa Iringa mjini. Lakini kuna mambo machache ambayo naweza kukuambia wakati tunaongea naye. Alituambia kuhusiana na kwamba alipata ujumbe wa kuweza kumfikishia rais, na baadaye ule ujumbe ulimpelekea kufungwa siku 4 rumande kwa siku 4, na kwa ajili tu ya ujumbe ambao alipewa na Mungu. Ni nini ambacho kilitokea? Ni wapi ambapo alipita? Ni safari ipi ambayo amefika? Haya yote yako hapa hapa kwenye darasa la ushuhuda kutokea Promover TV. Mimi naitwa Eric Audax, nikusii tuwe pamoja, na nyuma ya kamera yuko Daktari Jacktan Msafiri tukiendesha gurudumu hili. Nikusii tu kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Karibu. Nimekwambia kwamba tuko na mtumishi wa Mungu mwenyeji wetu hapa Iringa mjini, Zizi kwa Mgovano, ndipo kanisa liko mahali hapa. Atatuambia anachunga huduma ipi na nini ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima hapa Zizi kwa Mgovano ndiko ambapo tumekaribia kwa ajili ya kusikiliza kila ambacho Mungu amekuitia mahali hapa.
Mungu ni mwema.
Wewe ni mwenyeji wa mahali hapa?
Nimezaliwa mkoa huu lakini nimekulia Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ni wa hapa hapa Bwa Iringa.
Kiukoni hapa, ila kukulia sio hapa.
Aha. Aha. Majina yako?
Naitwa Mchungaji Yohana William.
Yohana William.
Ndiyo.
Kabla tujasikia mambo mengi, tungesogea mbele za Mungu tukasi uwepo wa Mungu mahali hapa na mtazamaji anayetutizama na kutusikiliza pia.
Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote wa Promover TV na wote watakaotusikia, na kwa ajili ya jambo hili ambalo Mungu tunakwenda kushare na wengi kwa habari ya ushuhuda wa matendo yako. E Mungu uliye hai, naomba jambo hili likapate kibali Mungu, kwa yeyote ambaye Mungu umekusudia Bwana kusema naye, Baba akapate ufahamu kwa utukufu wa jina la Yesu, ukatuponye na kutubadilisha kwa ajili ya ufalme wako. Nimeomba na kushukuru kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen. Tunatamani kujua safari yako. Wewe ni mchungaji wa huduma ipi?
Ninachunga kanisa la Neno la Unabii.
Neno la Unabii hapa Iringa.
Ndiyo. Kanisa la Neno la Unabii lenye makao yake makuu mkoa wa Pwani, Mlandizi.
Ndio.
Na
Na chini ya ni askofu nani yuko hapo chini ya
chini ya Askofu Dr. John Mwakilema.
John Mwakilema? Wakati tunazungumza hapa nyuma, kabla tujawasha kamera, ulieleza kwamba ulikuwa katika huduma ya uimbaji, ndipo ulipotokea kwenye huduma ya uimbaji mpaka kuwa mtumishi wa Mungu mchungaji sasa hivi, na ukatuambia yapo mambo ambayo uliweza kusikia na safari yako.
Ndiyo.
Sasa huu ndio muda mzuri wa kuweza kutuambia sasa kama Promover TV
Ndiyo. Bwana kweli aliniokoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikalelewa pale katika kanisa. Nilikuwa napenda sana uimbaji, watu wakiimba pale kanisani nilikuwa napenda sana, na mimi nikamwomba mchungaji kujiunga, kanikubalia naye na kwaya.
kujiunga na kwaya.
Lakini baadaye nikawa natamani vyombo kupiga na
Samahani kidogo hapo, katika safari yako ya wokovu ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka, na ilikuwaje mpaka kuanza, yani kuingia katika wokovu? Bwana alikutoa wapi?
Bwana alinitoa, nilikuwa kijana tu ambaye nafanya kazi za useremala.
Katika mkoa wa Dar es Salaam na eneo la Sinza Mori.
Okay.
Ndo nilikuwa naishi pale. Nilikuwa nafanya kazi pamoja na mafundi wenzangu pale. Kwa hiyo Bwana Yesu alinikuta pale nikiwa kijana tu wa kawaida tu, naishi maisha tu ya kawaida tu ya kama wanadamu wa kawaida, lakini hayakuwa maisha mazuri na
Kama tunavyojua pia seremala unajua ni waongo pia.
alafu mambo mengi yanakuwa uovu na ujana, tamaa kama uhuni. Kwa hiyo nakumbuka siku moja nilikuwa nimetembelea posta, nikamkuta mtu anahubiri injili barabarani. Yule mtu kuna kitu alitamka pale kiliingia moyoni moja kwa moja kikanichoma. Nakumbuka siku hiyo hiyo ndiyo nilienda kumtafuta mchungaji, natafuta niombe. Na ndipo nilipokutana na mchungaji huyo, nikamuelezea, akaniambia wewe tatizo lako hauna Yesu. Nikamuuliza sasa nifanyeje? Akasema piga magoti nikuongoze sala toba, umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nikasikia ndani, yani sauti nasema ni kweli we huna Yesu. Nikakubali kupiga magoti. Akaniwekea mkono kichwani, akaniongoza sala ya toba. Nikaona ndani ya huku ndani ya moyo wangu kama mzigo wa nyumba unatoka, ukatoka. Alafu nikaona ndani ya moyo wangu nimekuwa mwepesi. Basi ndio mwanzo wangu wa kuokoka na kuanza kuona kumbe huu wokovu ni kitu kizuri. Kwa kuanzia pale aliponiongoza sala ya toba, ndani yangu nikasikia sauti inaniambia omba. Omba, omba. Yaani naongea tu omba, omba. Nilipofika nyumbani nilioga, nikala chakula, nikaanza kufuatisha kama inavyoniambia ile sauti. Nikaomba, nikakuta yani nimekuwa mtu wa tofauti, yani kama upande huu wa ubavu najiona kama nina mabawa matatu na upande huu kama nina mabawa matatu. Alafu nikajiona nimekuwa mtu wa tofauti, yani mtu sio yule. Na maombi yani nilikuwa najiombea mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilipofika asubuhi, hata ndugu zangu niliokuwa naishi nao pale nikaona kama wananiogopa, afu wananiuliza, we umeokoka nini? Sasa nikajiuliza, mbona sikuwaambia kama mimi nimeokoka, lakini ni kweli nimeokoka. Ikawa namna hiyo. Kwa hiyo mwanzo wangu ukawa hivyo, nikaanza kuwa nalipenda lile kanisa, na mtu niliyompenda sana alikuwa ni mchungaji aliyeniongoza sala ya toba. Kwa hiyo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa wokovu. Na ni miaka zaidi ya 20 iliyopita.
Sawa sawa. Tunaendelea sasa safari yako mpaka tunakuja Iringa,
Nikiwa pale nimeendelea na maisha ya wokovu, na pia nikawa nampenda ule mchungaji na penda na lile kanisa, lakini baadaye yule mchungaji akataka nifungue kanisa, nianze huduma yangu. Nikaingia kwenye maombi kumuuliza Mungu, je, nifanye hii kazi anayosema mtumishi wako? Sauti niliyoisikia ilinikataza kwamba sijakuitia Dar es Salaam, ila jiandae kutoka. Sasa nilipotoka, hilo neno la kutoka ndo nikawa natafuta natoka naenda wapi. Sikuwa najua kwa ni Iringa. Kwa hiyo nikapata maongozo, nikatoka Dar es Salaam, nikaja mkoa wa Pwani, nikakutana na Askofu Mwakilema, ndo nikaanza kukaa chini yake, akanipeleka na chuo cha Biblia, nikarudi nikatulia. Ndipo nilipoanza kuja safari ya Iringa 2017, ndipo nilipokuja Iringa peke yangu. Nimekuja Iringa peke yangu, niko pale Iringa naendelea kufanya kile kilichonileta pale. Sikuja kwa ajili ya kuhubiri Injili, ila kuna jambo lilinileta pale Iringa 2017.
ambalo lilikuwa jambo lipi hilo?
Ni jambo lilikuwa linahusu eneo ambalo nilitakiwa ni la kwangu mimi, la baba yangu, manake ni mahali ambako baba aliniachia mimi.
Urithi.
Ndio lilonileta.
Kwa hiyo nilikuja nikawa nafuatilia na taratibu wakawa wananielekeza inavyokuwa. Kwa hiyo nikiwa naendelea na hilo jambo kufuatilia, nikawa naendelea kuliombea. Baadaye wakati naendelea nalo, baadaye ndipo nilipokuwa kwenye maombi peke yangu nikapata sauti inaoniambia, jambo hili ulilonalo halina mlango Iringa, ila mlango wake unao mmoja tu, na mlango wa jambo lako ni mkuu wako wa nchi. Na hiyo tayari ilikuwa imeshafika sasa 2018 Januari.
Na kwa nini ilikuwa ni mpaka kuwa mkuu wa nchi ndio aingie kwenye hilo jambo?
Yani ilionekana lile jambo limekuwa na uzuio mkubwa, alafu yani namna ya kushikwa vilivyoshika kwenye lile jambo ni vitu ambavyo watu wa kawaida hata mkuu wa mkoa hawezi kulitatua.
Kulikuwa na masuala ya rushwa ndani yake,
Rushwa, alafu watu wameshajimilikisha, alafu wengine wameshauza, wameuza. Kwa hiyo na kwa sababu kulikuwa kuna namna ambavyo maongozo ambayo alikuwa anapewa huyo kiongozi, kwa sababu hapo ndipo nilipojua kwamba kumbe huyo kiongozi wakati huo alikuwa amewekwa na Yesu Kristo, maana aliniambia mimi ndiye niliyemweka pale na nimempa kazi miaka 5 afanye kazi yangu, alafu nitamuongezea miaka 5 mingine amalizie kazi yangu. Kwa hiyo ndipo nilipogundua kwamba kumbe na yeye ni mteuliwa na huyu naye mtumikia.
ambaye ni rais sasa.
Ndo nikafahamu namna hii. Ndo hapo nikafanya kila liwezekanalo, nikaenda kuichukua familia yangu mkoa wa Pwani Mlandizi, nikaileta Iringa. Kwa tulipokuja hapa Iringa, kilichoendelea ni kufuata hayo maelekezo ambayo Bwana anasema. Kwa katika kuendelea sasa, kwa sababu nimeokoka, tukaendelea kuwa tunashuhudia watu mitaani, tunawaombea huku tunalifuatilia hili jambo. Na katika kulifuatilia hili jambo, Bwana katika maombi akaniambia, ninamleta mkuu wa nchi yako, namleta hapa Iringa kwa ajili yako. Nilishangaa sana. 2018 anamleta Iringa mkuu wa nchi kwa ajili yangu, na akaniambia atakapokuja nitakupa ujumbe utakapofika kwenye eneo atakalokuwepo, afu utamwambia ule ujumbe. Sikuwa najua kwamba anamleta kwa namna gani, lakini nikasikia Mei Mosi ya 2018 itafanyika Iringa na ni uwanja wa Samora. Ndipo nikapata picha kwamba hiyo ndio sababu ya Mungu kumleta rais katika mkoa wa Iringa ili nimpe ule ujumbe ambao Bwana alinipa nimwambie. Na kweli ilipofika, kama nimejiandaa na familia yangu, tukaenda na watu walikuwa wengi sana. Mtu wa kwanza kuongea na rais alikuwa mwanamke. Mtu wa pili alikuwa ni mimi. Niliinua Biblia kama hii, nikainua hivi juu. Watu wote waliona, wote.
Walikuwa pale uwanjani.
Nikapanda juu ya ukuta. Wote wanaona napanda juu ya ukuta. Nikiwa nimepanda juu ya ukuta nimeshika Biblia, nikaona nimebadilishwa, yani kama sio mimi, nipo kwenye uwepo ambao sio wa kawaida. Sina hofu ya askari ya chochote, yani kama sioni, ila kama kuna mwanga unaniongoza hivi. Alafu nikapanda, kuna chombo moja kilikuwa cha mwandishi wa habari kiko karibu na rais, yani rais yuko kama chini, kile chombo kiko juu. Mimi nikapanda pale kwenye kile chombo, na alikuwa peke yake yule mwandishi. Nilipopanda pale nikaanza kumwambia rais yale ambayo Bwana tayari muda ule alikuwa ameshaniwekea. Nikaanza kuwa namwambia, yani huyu hapa. Tunaangaliana uso kwa uso, mimi na yeye. Walikuwepo wote wote.
Hawakukupa kipaza sauti?
Hapana.
Alikuwa anayasikia.
Alikuwa anasikia na vyombo vilinyamaza kwa muda ule.
Wote wakuu wote wa nchi walikuwepo pale, wote walikuwepo pale. Walikuwa wao walisikia ule ujumbe, walisikia wote, na yeye mwenyewe alisikia. Aliposikia basi ule ujumbe, nilipomaliza ule ujumbe na kuna maaskari walikuwa wanatafuta kama kunikamata, kunizuia nisifanye kile kitu. Kabla ule ujumbe sijatoa hawakuweza kunishika, lakini nilipomaliza ndipo wakanishika. Niliponyamaza kuongea ndipo wakanishika, na hapo ndipo nikapelekwa ndani. Nilipopelekwa ndani, baadaye
Ndani kwa muda gani?
nilikaa siku 4. Walikuwa wanafanyia uchunguzi kuniangalia kama mimi labda ni gaidi au ni mtu gani. Walikuwa wananipeleleza, kunichukua, kuniuliza uliza maswali, ndugu zangu wanaulizwa, dada zangu wanaulizwa, huyu ni nani? Nachunguza.
Na huo ujumbe ulikuwa ni ujumbe upi ambao ulikuwa unapeleka kwa mkuu wa nchi?
Ujumbe ambao nilipewa na Bwana pale nimwambie, Bwana aliniagiza mwambie rais wa nchi yako, yeye ndiye alitatue jambo hili. Umwambie ulivyoenda Ikulu ya Dar es Salaam mara 5 na umepeleka barua ziko pale, akayaangalie yale, ayasome, atoe majibu yeye. Kwa nilimwambia hivyo. Na ni kweli.
Ulikuwa umeandika barua mara 5.
Niliandika barua na nilienda pale Ikulu ya Dar es Salaam mara 5 kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo niko nafikisha kwa kusema naye.
Kwa hiyo baada ya kukaa kwa muda huo ilikuwaje tena hapa?
Baada ya kukaa ndani siku 4, akaja mpelelezi aliyekuwa ameshiriki kunikamata, akasema aliyeenda kwa rais mara 5 atoke nje, yuko huru, ajizamini mwenyewe, yuko huru, hakukuwa na kesi. Na nikagundua ni yeye mwenyewe rais ndio aliyepiga simu, aliyetuma ujumbe kwamba yule mtu, ina maana zile barua alienda kuzifanyia kazi, na ndipo maelekezo yakaanza kufanyiwa sawa sawa na kile kilichokuwa kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo baadaye nikawa naitwa na mkuu wa wilaya kuniuliza kinachoendelea na vile ilivyo. Basi hilo jambo likawa kwa mtindo wa namna, likawa linaendeshwa kwa mtindo wa namna hiyo. Kuna sehemu ambapo lilifikia, ndio hiyo ndio ilikuwa njia ya mimi kuja Iringa. Kwa hiyo hapo hapo ndo na huduma yangu ikaanzia huku Iringa.
Kuanza kufanya kazi ya Mungu.
Ya kutumika sasa. Sababu nikaanza kuwa na watu, nikaanza kuwa na wafundisha neno la Mungu, kuwaelekeza neno la Mungu, lakini mlango ulikuwa ni hili tukio, hili jambo la mimi kuja kwa ajili ya eneo ambalo babangu aliniachia, Mzee William.
Na baada ya hapo ulipata hizo stahiki haki zako ama ujumbe wa rais ama maelekezo ya rais yalikuwaje?
Maelekezo ya rais niliyapata, yalipelekwa kwa mkuu wa wilaya. Pelekwa mkuu wa wilaya. Sasa kule kulikuwa kuna vitu ambavyo ni vya kifamilia ambavyo vina mlolongo. Kwa vya kifamilia ambavyo vina mlolongo. Mimi nikawa naendelea kufanya kazi tu ya Mungu na kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa ule mlolongo nikaona ule mlolongo kama unakuwa mrefu, sikuendelea navyo sana huko. Kwa hiyo nikabaki sasa kwenye kazi ya Mungu. Kule nikawa kama nimeacha, lakini bado vinaendelea mpaka leo, ila nikajikita sasa kwenye hii kazi.
Kazi ya Mungu. Turejee sasa kwenye utumishi wa Mungu.
Ndio. Kwa ujumla, baada ya kuwa sasa hilo jambo limetokea la kwamba nimetolewa hizo siku 4, tukaendelea kuwa na maombi pamoja na mke wangu. Yale maombi Tunaombea kwamba sasa kinachoendelea ni nini? Kwa ujumla tulikuwa tunapewa, Mungu anasema kwa sauti kabisa kwamba nikapewa kabisa sauti naisikia, ananiambia kwa habari ya mwenendo wa nchi tulionayo. Kwamba tumeshajua kwamba huyu rais amemchagua, lakini moja kitu alichoniambia, aliniambia kitu kinachohusu maombi ambayo aliwahi kutamka huyu rais. Akaniuliza hivi, Bwana akaniuliza, unajua nilipokuwepo duniani kuna mtu aliwahi kuja amewekwa kwenye godoro na wenzake, na wakati mimi niko pale hawakuweza kunifikia, wakatoboa dari wakamshusha ule mtu. Alafu alipomshusha mimi nikainua macho yangu nikamwambia, mwanangu, jipe moyo, umesamehewa dhambi. Nikasema nakumbuka. Akaniambia, sasa kwenye nchi hii unatakiwa uende ukamwambie mkuu wa nchi yako aliingize taifa kwenye maombi ya siku 3. Wakati nyuma kulikuwa kuna maombi alishayatamka. Akasema, na akaniambia sababu ya kuto kujibu yale, akaniambia kuna mchanganyo ulipita, na ule mchanganyo ni wa miungu, kwamba huyu anaomba kihivi, huyu anaomba kihivi. Akasema mimi hapana.
Yaani kulikuwa na imani tofauti tofauti ya madhehebu.
Akakataa, akasema mimi hapana. Akasema kumbuka kile nilichotamka pale, wakati watu wanafikiria lile neno nilotamka kwamba umesamewa dhambi, niliwaambia kwamba mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwa hiyo akaniambia, akanielekeza kabisa, nenda kamwambie aliingize taifa kwenye maombi ya siku 3. Akikataa mimi nitamuondoa. Kwa hiyo nikawa naogopa sasa, naendaje tena kwa rais? Alafu ni Dodoma sasa, sio Dar es Salaam tena, ambako Dar es Salaam mimi nakujua.
Au sio Iringa kula ambako ulikuwa.
Dar es Salaam napajua maana nimeishi kule, lakini Dodoma sina mtu. Na Ikulu mpya. Akaniambia mimi sipendi watu wakaidi, nikikutuma mahali wewe nenda kama navyokutuma. Nikakubali, nikawa tayari, nikaenda nikafunga safari kwa ajili ya kuja Dodoma. Nikampata mtu Dodoma ambaye nitakuwa naishi nyumbani kwake, na nikamwambia kitu ambacho ninacho. Nampeleka, nilifikia eneo la Kisasa, Dodoma Kisasa. Kwa hiyo na pale Kisasa kumbe palikuwa sio mbali na Chamwino. Nikaanza kwenda sasa kutafuta connection ya kwenda Ikulu. Cha kwanza nilimtafuta mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nilimkuta msaidizi wake anaitwa Rashidi. Akaniambia, mchungaji, huo ujumbe ulionao peleka Ikulu. Usimwambie mtu mwingine yote, peleka Ikulu moja kwa moja. Na akanielekeza Ikulu ilipo. Na kweli nilienda mpaka Ikulu. Nilifika pale wakanipokea, wakaniambia nisubiri waende aliko mkuu wa nchi wamwambie, alafu nisubiri pale. Nikakalishwa pale, akaenda askari alikuwa amevaa nguo za kijeshi, akaenda kule. Alivyoenda kule akaja mwingine amevaa nguo zingine tofauti sio za kijeshi, akasema nimetumwa na rais nije nikusikilize, una ujumbe gani? Nikamwambia bwana, nikajitambulisha, mimi ni mchungaji Yohana, natoka Iringa. Bwana amenipa ujumbe kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwamba aliingize taifa kwenye maombi ya siku 3, kwa sababu kuna maombi alipita, yeye yale maombi hakukubali, hakupokea kwa sababu yalikuwa na michanganyo, ila haya ameagiza yapite kwake maombi yote ya siku 3, tuombe kwa jina la Yesu taifa zima, ila yeye akubali.
Sema sawa. Yule mtu akasema sawa, nimesikia ujumbe. Akaniambia sasa, ili kuthibitisha ulikuja hapa Ikulu, andika barua. Nikamuuliza niandikeje, kwa sababu nimetumwa huu ujumbe wa moja kwa moja. Akasema wewe andika tu kwamba ulikuja hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe kwa ajili ya nchi. Ndivyo alivyoniambia. Na mimi nikaenda kuandika hivi, kapeleka, sema sawa. Nimekaa ule ujumbe ndani yangu, nikawa nasikia kuna msukumo kwamba kuna kitu bado sijafanya. Nikaenda nikaanza kuwa natafuta namna sasa hata ya chombo cha TBC. Nikawa naenda pale TBC Dodoma. Wakati naenda pale nikawa napokelewa na watu wa kawaida, wakaniambia kama unataka ujumbe urekodiwe ulionao, tukukutanishe na mkuu wa kanda, yani mkuu wa kanda wa TBC. Basi wakasema subiri, ikawa zinapitwa siku mbili tatu, wakasema niende. Na mkuu wa kanda kweli nikamkuta pale, akaniuliza una shida gani? Nikamweleza nina ujumbe huu wa Mheshimiwa Rais nimepeleka kule, ndio, lakini naona bado kuna kitu kama nyinyi mna uwezo wa kumsaidia rais, kwa sababu anaweza akabadilika kule, lakini kama akiona huku msisitizo inaweza kumsaidia mkarekodi ukamfikia. Yule mkuu wa kanda alinikatalia, alisema hatuwezi kupokea ujumbe wa namna hii, umetoka si huko tu, ujumbe tu kama huu haiwezekani. Sikupingana nayo, ila wale wa chini yake walikuwa wanataka kunirekodi, lakini yeye mkuu wa kanda alikataa. Kwa hiyo mimi nikakubali, nikatoka. Nilikaa Dodoma siku 8. Nimerudi Iringa, nimetulia. Usiku wa manane Bwana akaniletea kilichotokea ndani ya Ikulu sasa pale Dodoma pale. Nikaona rais amekaa kwenye kiti na wenzake wamekaa wamemzunguka hivi. Alafu akawa anasema huu ujumbe wa huyu mchungaji amesema nifanye niliingize taifa kwenye maombi ya siku 3 kwa jina la Yesu. Nyinyi mnasemaje? Wale wenzake nikasikia wanasema hivi, hapana, usiliingize taifa kwenye maombi ya hilo jina la Yesu peke yake, kwa sababu itaonekana nchi hii inabebwa na dini hii. Wakasema hivi, wakatoa ushauri kwamba kama amesema siku 3, manake Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Ijumaa waanze Waislamu, Jumamosi waweke wa Sabato, alafu Jumapili waweke hawa. Sasa niliposikia hivyo, nasikia kwa masikio yangu, yani nimepelekwa mule ndani ya kile kikao, nasikia kwa masikio yangu. Yeye akakubali. Alipokubali tu lile neno, nikasikia ndani yangu kilio. Kilio, alafu ghafla nikainua macho juu, nikaiona bendera ya taifa Tanzania. Machozi yananitoka, alafu natamka Tanzania, Tanzania. Hapo niko nyumbani kwangu, nimesharudi Iringa sasa. Yani kwamba kuna kilio kinakwenda kutokea, kilio.
Bendera uliona ikiwa kwenye hali ipi?
Niliona bendera ya taifa Tanzania.
Ikiwa iko kwenye mlingoti, ikiwa ni juu, ikiwa nusu mlingoti, ama iko vipi?
Yaani niliona bendera, wala mlingoti sikuuona. Ni bendera ya Tanzania, nilivyoinua macho yangu nikaona bendera.
Uliona bendera.
Alafu nilivyoona bendera ndani yangu kuna, yani natoa sauti kwamba Tanzania, Tanzania, afu na kilio. Nilipotoka kwenye yale maono asubuhi, nikaenda kanisani, nikapiga magoti kumuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia ule ujumbe uliopeleka wamekataa. Sasa kama wamekataa, akasema wanaenda kuangamia waliokataa wote. Nikajua kuna kitu kinaendelea ambacho sio kizuri. Na haikuchukua muda mrefu. Haikuchukua muda mrefu, nikasikia yule mkuu wa nchi kaenda kufungua terminal ya pale kule Dar es Salaam kule, inaitwa ile terminal ambayo alifungua kule Mbezi kule. Nilisikia hivyo tu, lakini kilichoendelea baadaye nilikuja kusikia kwamba hayupo tena duniani.
Sasa niliposikia hayupo duniani, wale wa TBC wakaanza kunipigia simu mimi kwamba laiti tungejua mtumishi wa Mungu, kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli, ila sisi hatukujua. Sasa mimi nikamwambia mimi sijui hata cha kufanya sasa hivi, kwa sababu mimi nilikuwa nimetumwa. Nilikuwa nimetumwa. Kwa hiyo taarifa hizo ndio jambo lilivyotokea. Basi ikawa hivyo. Lakini Yesu alikuwa ameshaniambia kama wangekubali yale maombi ya siku tatu, alikuwa ameniambia siku ya kwanza nilikuwa kaburini, siku ya pili nilikuwa kaburini, na siku ya tatu nilikuwa kaburini, lakini siku hiyo ya tatu nilitoka kaburini. Alikuwa ananiambia kwamba naitoa Tanzania kwenye mambo ya uharibifu na vifungo, mimi ndo naenda mipakani, nafanya kila linalowezekana. Ila mwenye kukubali yale maombi alitakiwa wa kwanza awe mkuu wa nchi. Alafu atakayesimama kama mchungaji angemteua yeye anayemtaka. Kwa sababu wamekataa, lile jambo likali.
Kwa hiyo mkuu wa nchi alitakiwa akubali, alafu kuhani ndio aongoze.
Ambaye angemchagua yeye.
Okay.
Kwa sababu amelikataa lile saumu, ukaingia ule uharibifu, likakaa kwa mtindo wa namna hii.
Hakuna kingine ambacho Mungu alikueleza baada ya hapo kwa ajili ya Tanzania? Kwamba baada ya hili kwamba taifa lijaingia kwenye siku tatu za maombi, hakuna kingine ambacho kinaweza kutokea? Labda ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike kama kanisa la Tanzania kusimama?
Kwa kweli lilivyotokea lile, kwa kweli sijapata ujumbe wa moja kwa moja wa kupewa kama hivyo alivyonipa wa kuhusu tena juu ya taifa la Tanzania. Kwa sababu nilibaki sasa kwenye huduma ya kazi yake. Yeye akawa ananipa tu kwamba endelea na kazi yangu sasa, endelea na kazi. Kwa hiyo nikaanza kujikita sasa kwenye kazi yake tu.
Sawa.
Ilikuwa hivyo.
Katika kazi yake nimekuja hapa leo na tumekuta kanisa likiwa zamani na sasa hivi ni tofauti kama ambavyo umesema, na nimeona hapa kuna kibao umeandika mavazi haya yaruhusiwi, mawigi, nguo za namna hii.
Ndio. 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 Ndio.
Ilikuwaje? Na watu wageni wanaokuja haiwapi changamoto kuja kwa ajili ya kumpokea Kristo na kubadilika? Kwa nini ilikuja mpaka ikatokea hivi kibao kimeandikwa namna hii?
Sawa. Hilo jambo lilipofanyika nilipata ushuhuda wa Promover TV, na mtu aliyekuwa anashuhudia alikuwa ni wa kike kwa habari ya yule dada wa Sierra Leone anaitwa Lindalika.
Linda hiyo.
Na ule ushuhuda niliposikiliza kwa mimi ulinigusa, alafu nikaona kama kuna hukumu ndani. Moja ya kitu ambacho nilifanya, niliingia kwenye maombi ya kumuuliza Mungu, Bwana, mbona ushuhuda unaongelea habari ya mapambo kwamba watu wako wanakuja kanisani wakiwa hawana nguo, wakiwa wako uchi? Na je, tunafanyaje sasa kama mtindo wa namna hiyo? Jibu alilonipa Bwana, aliniambia huo ujumbe ni wa kwangu. Yaani huo ujumbe wa yule Lindalika ni wa Bwana Yesu mwenyewe. Nikamuuliza, sasa kama ni wa kwako na mimi nimeusikia, ninafanyaje na kanisa ninalo hivi? Na mimi hata mke wangu na watoto wangu wa kike wanavaa na wanasuka malasi, wanafanya hivi, tunafanyaje? Akaniambia ni uchukue ule ujumbe niuweke kwenye flash, nipeleke kanisani, waende wakausikie kila mtu, alafu niwaambie kuwa ni wa kwake, alafu tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba na kutubu, alafu yale mambo yote tuliyosikia mle ndani tuyafanyie kazi na kubadilika. Kwa hiyo ndivyo nilivyofanya. Kaenda na kwa mke wangu nikamwambia, akasema ni kweli tufanye hicho kitu, kwa Sababu Bwana amesema. Tukaenda kanisani tukaweka ule ushuhuda, watu wakasikiliza. Kipindi cha kwanza ilikuwa na sehemu mbili, ilikuwa Jumatano na ya pili kwa Ijumaa. Na nikawaambia jamani, kwa mtindo wa namna hii tunahitaji toba, tuungame kwa sababu tumemkosea Mungu na kanisa lake tunaliharibu. Sasa tukiwa kwenye maombi, tuliingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa siku tatu. Siku ya tatu niko kanisani nimekaa naomba, ilikuwa ni jioni, nikaona kama kuna kitu kimefunguka hivi. Alafu nikasikia sauti inauliza, nasema, je, huyu mchungaji mwenye kanisa dogo hakuogopa kuweka ushuhuda wa huyu wa maneno haya? Nikasikia wanaongea. Alafu baadaye nikasikia tena swali nasema, je, hivi Iringa nzima hakuna makanisa makubwa? Kwa nini huyu hakuogopa watu wangekimbia wakamwacha? Haogopi sadaka zitapungua, lakini ameamua kuyaweka tu. Wakawa kama kule ni sauti zao zinaongelewa kama mbinguni. Wanashangaa kwa nini nimekuwa na ujasiri wa kuweka hiyo tepu. Wakawa wanashangaa. Basi nikamshukuru Mungu kwa hilo, nikagundua kwa ni la kwake. Lakini tulipomaliza maombi hayo, baadhi ya watu ambao walikuwa na support huduma yangu ambao tulikuwa nao pale, waliposikia nimefanya hivyo waliniacha. Wakaniambia hatuwezi kuendelea na wewe kwa sababu sisi hatuwezi kuacha mawigi, hatuwezi kuacha marasta. Na mimi nikasema sawa, kwa sababu Bwana ndicho alichoniambia nifanye na mimi nimefanya. Na Bwana Yesu akanihakikishia kwamba ule ujumbe wa Linda Lika ni wa kwake. Nilienda kwenye maombi ya peke yangu porini, akanipa wimbo. Akanipa ule wimbo unasema, msingi wa Bwana umewekwa, msingi wa Bwana umewekwa, Bwana awajua walio wake. Nikamuuliza, kwa nini umenipa wimbo huu? Akaniambia, huu wimbo nimekupa kama muhuri wangu kwako, kwamba wewe ulichukua maamuzi haya na ukafanya hivi, na mimi nilikuelekeza. Nikafurahi sana. Nikafurahi.
Na mwanzo kanisa lilikuwa na watu wangapi kabla hujapeleka ujumbe huu?
Nilikuwa na watu wengi wanafika hata 30.
Na sasa
Hatufiki. Hatufiki.
na walikimbia kwa habari hiyo, na walikuambia wazi kwamba hatuwezi kuachana.
Yani kwamba kama umeweka mfumo huu, hatuwezi kwenda na wewe, hatuwezi kuja hapa kanisani.
Na kipi kilikusukuma kuweka bango hili ambalo tunaliona hapa?
Ili bango kilichonisukuma kwamba kuweka, niliona kuwa naongea tu mimi peke yangu, na kuwa naongelea muda mwingi jambo hili tu la mapambo, naweza nisiwasaidie wengi, kwa sababu kuna wakati napewa ujumbe ambao si wa mapambo. Kwa hiyo nikiweka bango, ina maana kanisa litajulikana kwamba ni la mtindo huu. Ina maana hata mtu anapoingia anaweza akajikagua mwenyewe kwa sehemu. Na nilimuuliza Bwana, Bwana kanipa uhuru kwamba fanya ili iwasaidie na watu wengine.
Sawa sawa. Wakati tunazungumza umezungumzia pia kuhusiana na kwamba kuanzia hapa ulianzia pale Zizi kabisa kule juu, center ya Zizi, na baadaye changamoto ya kodi nadhani na washirika kuondoka, umekuja hapa pia kwa Mgovano ambapo pia kuna changamoto na mkataba wako kama unaisha wa kuwa hapa na kuweka huduma hii imekaaje, na mkitoka hapa mnafanya nini kingine
Ndio, ndio, ndio. Aha, ili jambo kwa habari ya hapa kwanza ni Road Reserve, ni eneo mbali na X, na tumepewa miezi miwili tu kwa muda tulionao wa 10, wa 10 na wa 11, kwamba hii barabara inapita, wanatengeneza, wanabomoa haya maeneo yote, na mimi niko ndani ya kubomolewa.
ambao ni mwezi huu wa
Kwa hiyo Tumepewa miezi miwili, na maana wao ndo wametoa hivi. TANROADS wametoa miezi miwili, alafu ina maana watapitisha grade lile la kuvunja vunja hapa. Kwa hiyo kuna mahali tumepapata, lakini ni kiwanja kinauzwa. Kinauzwa, ni kiwanja kinauzwa, na hatuna fedha za kukinunulia hicho kiwanja kwa sababu ni gharama. Lakini kama Mungu anamuongoza mtu kutusaidia, tunahitaji hilo jambo.
Kiko maeneo gani chenyewe?
Kiko kutoka kanisani hapa, nyumba ya pili ya tatu.
Na ni maeneo jirani tu.
Ni jirani na hapa. Ili kwa sababu nimepata uzoefu fulani kwamba tunapohama hatua moja kwenda hatua nyingine, unapotoka na watu wapeleke mbali zaidi, wanapotea. Wengi wanapotea. Kwa hiyo kama unaanza upya, na kuanza upya ni gharama sana. Ni gharama sana. Kwa hiyo kwa sababu hapa penyewe napanga, lakini pia hata nyumba nayoishi pia ninaipanga.
Na kwa unalipa kodi kwenye nyumba pamoja na kanisa.
Na ndiyo.
Na vipi unawezaje?
Kwa kweli naomba kwa watu, lakini kuna wakati mwingine inapita, najitahidi hata hizo sadaka unazopata najitahidi. Lakini ni ngumu, ni ngumu sana, kwa sababu huduma ni changa, alafu huna chanzo chochote cha kuingizia fedha. Yaani unaamini tu Mungu atakusaidia na kupitia wale wenye moyo wa kutoa hicho walichonacho basi unatoa. Lakini kuna wakati mwingine yani kote kote kuna jaa, yani huku kwenye kodi ya nyumba kunataka hela kama miezi mitatu, na huku nako kunataka kama miezi miwili. Kwa hiyo unakuta yani mapambano yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo ni pana ugumu kwenye eneo hilo.
Aha. Na kiwanja kina bei gani chenyewe? Gharama
Mwenye hilo eneo kiwanja chake aliniambia kina ukubwa, nimekipima, kina ukubwa wa upana hatua 60, urefu hatua 60, lakini upana hatua 50. Aliniambia hichi kiwanja na kiuzwa milioni 20.
milioni 20.
Kiwanja tu peke yake. Ila sijaongea naye kwa habari ya si tupunguziane. Mimi aliniambia hivi, mchungaji, kama unataka nikuuzie hela hizi.
Na vipi kama kanisa mmejipangaje kuhakikisha kwamba hizo miezi miwili, mwezi huu wa 10 na mwezi wa 11 unaokuja, kuweza kuondoka hapa, mmejipangaje kama kanisa?
Kwa kweli nilichokifanya tu ni kuwajulisha hali halisi kanisa lote. Wanajua. Na kwa hali walionayo, kwa sababu baba unawajua watoto wako. Hali walionayo, hakuna kitu nilichowaambia kwamba tufanye kama ni kuchangisha au kuangalia tunafanyaje. Sijawaambia chochote kinachohusiana na hayo, lakini niliwaambia tu kwamba jamani, ili eneo linatakiwa libomolewe, tuko eneo la road reserve. Kwa hiyo tutakuwa tuangalie namna ya kutoka, kwa sababu muda tuliopewa ni mfupi, lakini tuone tunafanyaje. Lakini na kwa habari ya ili eneo la linalouzwa niliwaambia. Kwa hiyo hatujachukua jukumu la kusema tuanze kufanya kitu fulani, lakini tulichoanzia tu ni maombi, kumuomba Mungu kwamba Mungu tunakuomba utusaidie, kwa sababu tunakuhitaji. Na watu nilionao hali zao, hadi mimi mwenyewe huwa natamani hata zile sadaka nilinazozipata zile nifanye kwao. Sasa kama tuna hali ya namna hiyo, kwa mtu mwenye ufahamu halisi huwezi ukaanza kusema jamani kuna kitu fulani tena tufanye kinacho, kwa sababu hali walizo nazo.
Sisi ni wamoja katika mwili wa Kristo.
Amen.
Kuna mmoja ambaye anakutazama hapa, una nini cha kumwambia kuhusiana na huduma pamoja na kiwanja hiko ambacho anakihitaji?
Ninachoweza kusema, Hakuna kitu unachokipenda mbele za Mungu kama kile kiwanja, kwa sababu mpaka nafika pale lile eneo ni la tatu, na kote huko hizo sehemu mbili nimepoteza watu. Ili eneo la tatu naomba nisiwapoteze hawa nilionao. Nachomuomba anayenisikiliza na kuniangalia kwenye Promover TV, naomba msaada. Kiwanja nikipate msaada. Naomba kwa upendo wa Mungu Baba nisaidiwe nipate kiwanja, nijenge nyumba ya sala ya Mungu aliye hai.
Amen. Labda pengine mawasiliano wakati tunamaliza, ama kuna jambo lingine ambalo unahitaji kuzungumza kabla hatujafika mwisho kuhitimisha?
Kulikuwa kuna kitu ambacho nilipewa kwa ajili ya watumishi wenzangu. Na kitu hicho kinahusu juu ya kusikia hawa ambao Mungu anaongea nao, anasema amewapeleka kuona hivi na hivi. Kuna kitu nilipewa kwa ajili ya watumishi wenzangu kwamba Mungu hawezi kumtumia kila mtu, ila anawatumia watu anaowataka yeye, na amesha nena kwenye maandiko. Siwezi, hatuna muda kuwa tunasoma, lakini kwa sababu watumishi wanafahamu, kwa sababu Bwana anasema walio wake anawajua na wao walio wake wanamjua, alafu wanaisikia sauti. Moja ya kitu ambacho Mungu mimi alinidhihirishia kwa habari ya mabadiliko na haswa juu ya uvaaji, aliniambia hivi: kama mchungaji wa kanisa, kanisani kwake ameanzisha yeye, alafu kanisani kwake akatokea mtu kama msaliti, yani kutaka kama kumpinga muondoe, kitu cha kwanza atafanya nini? Niliulizwa na Bwana Yesu. Alafu yeye mwenyewe akanijibu, akaniambia ataingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, alafu mimi nitamjibu. Akaniambia lile nililomjibu, lile nitakalomjibu ndilo atakalosimamia. Hata angalia si huyu ananena nini, ataangalia lile nililomjibu mimi. Akaniambia watumishi wake leo wanaposikia kuna mtu amepelekwa mbinguni, kapelekwa na kuzimu, wanaona kwenye mitandao, wanadharau na kubeza, wanachukua wao maamuzi ya kutamka kitu ambacho Yesu hajawaambia. Na kuna maandiko kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza ule wa Yohana kinasema kabisa, zijaribuni hizo roho. Msijaribuni hizo roho. Kwa hiyo Bwana akaniambia hivi kwa habari ya watumishi wenzangu, akasema hivi kwamba yeye ndiye anayewatumia hao watu, na kinacho wagharimu watumishi ni kwamba Yesu anapomtumia mtu yeyote kupeleka ujumbe mahali, ule ujumbe yule mtu atakapoufikisha akasema ni sawasawa na yeye amekuja duniani. Akaniambia nilipokuwapo duniani, haukumbuki kuna maandiko anasema Wayahudi, nikawaambia ikiwa mimi nimekuja na mmeniona hamjasadiki. Akasema dhambi yenu ina, akasema ingekuwa hamjaniona hamngekuwa na uzuru kwa dhambi, lakini kwa sababu mmeniona hamjasadiki, dhambi yenu inakaa. Yesu akaniambia hivi, watumishi wanaosikia ujumbe wangu kupitia vyombo navyovitumia mimi na wakipinga, anasema wamenipinga mimi mwenyewe. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho aliniambia ujumbe wanaopewa watu kama Linda, akina Esther Masanja, akaniambia watumishi wanachotakiwa waingie kwenye maombi, wamuulize Yesu, nimesikia ujumbe Promover TV wa Linda Lika, wa Esther Masanja, je, Bwana Yesu ni wa kwako? Wamuulize Yesu.
Kulikoni kusema kwamba wanawapotosha watu.
Kwa sababu hawa wanaopewa hizi jumbe mapambano yao sio na washirika, wanapambana na wachungaji. Wachungaji wanawanenea hawa watu maneno magumu, kwamba wanapotosha, wanafanya nini. Mimi Bwana ameniambia kabisa, Waingie kwenye maombi waniulize, mimi ndo nitawajibu. Mimi hata habari ya Esther nilimuuliza Bwana, akasema mimi ndio nayemtumia, na ndio maana nikampa hata kibali cha kuja kanisani kwangu afanye semina. Ina maana ni mtu aliyetumiwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wachungaji wenzangu, wasikurupuke kuwasema wanaopewa jumbe hizo, kwa sababu ni yeye mwenyewe Bwana Yesu ndiyo mwenye kuwapa jumbe hizo, na wao kama watumishi wa Mungu wamuulize Yesu kwenye maombi, atawajibu.
Amen. Amen.
Amina.
Mtazamaji wa Promover TV, tumepata wasaa mzuri wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu kutoka hapa Iringa mjini, Zizi kwa Mgovano. Lakini watu wa Iringa wanaita Zizi kwa Mgovano.
Ndiyo.
Lakini ni Zizi kwa Mgovano hiyo, ambapo ametueleza mambo mengi ambayo umesikiliza safari yake, wito ambao anapewa kwa ajili ya kupeleka ujumbe na mambo kadha wa kadha, ushauri kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwa hawa ambao mnawatizama Promover. Tuliwahi kulizungumzia hili tukiwa na Esther Masanja kule Dar es Salaam kwamba je, tunapopata hizi jumbe kuliko kukimbia kuanza kusema watu wanapotosha, watu wanafanya nini, tuzijaribu hizi roho. Ujumbe mzuri sana, nimependa ule ushauri wa watumishi wa Mungu, na umesema vita sio ya waumini, ni vita ya watumishi wenyewe ambao wanadhani kwa nini kama Mungu anasema, kwa nini nisiwe mimi nimepata kama mchungaji wa hapa? Kumbe Mungu ana watu wake ambao anapeleka ujumbe.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu akubariki sana. Na kikubwa zaidi mtazamaji, kama utaguswa kwa namna yoyote ile, kwa jinsi yoyote ile, kwa ajili ya kuweza kumwezesha mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana kwa ajili ya kupata eneo, kwa sababu kumbuka ushuhuda huu tumeuchukua ikiwa ni Oktoba 2022, na maana Novemba ni muda ambao anatakiwa kuwa ameondoka katika eneo la hapa kanisani alipoweka kanisa lake na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama unaweza kufanya jambo, unakaribishwa sana kuweza kufanya jambo, na Mungu wa mbinguni akubariki kwa ajili ya hilo. Mimi nikuombe tena mtumishi wa Mungu, kabla hatujahitimisha hapa, tuombe na huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu, na kabla hatujahitimisha.
Amina. Tuombe. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako.
Yes.
Asante kwa ajili ya rehema na neema ulizotupa wanadamu chini ya jua. Lakini wewe unavitumia vyombo kama utakavyo, ndivyo ulivyonena. Nakushukuru hata kwa ajili ya hawa wanaojitoa watumishi wako Eric na Jacktan. Wamefunga safari kutoka katika makazi yao, lakini wamekuja katika mkoa wa Iringa ili Mungu kuwakilisha ujumbe huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kazi yao njema. Ubarikiwe Mungu kwa matendo wanaokutumikia, lakini ujue na wao ni wanadamu, wanahitaji mkono wako, wanahitaji na nguvu yako. E Mungu, na za roho na za mwili pia. Mungu, wote wanakuhitaji wewe kama tunavyokuhitaji na wengine. Lakini kumbuka hata chaneli yao ya Promover TV jinsi inavyofanya kazi. Mungu, ni neno lako unalituma wewe Mungu katika ulimwengu huu na Tanzania na mkoa wa Iringa. Nasema asante kwa vyombo hivi, uvibariki vyote, bariki maisha yao, bariki kazi za mikono yao, bariki Mungu wa mbinguni na zile shuhuda ambazo wanachukua, bariki kote kote wanakoingia na kutoka, kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Asante hata kwa ajili ya watazamaji wa Promover TV. Mungu Baba, Uwabariki Mungu, waponye wale wenye magonjwa na udhaifu, uwaponye na kuwabadilisha. Lakini wanaendelea kutazama TV ya Promover TV, Mungu endelea kuwafungua ufahamu kama nilivyofunguliwa mimi. Ninawaombea na wenzangu wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, wainjilisti wote wa Kristo, kwa wote, kwa wapagani, walevi wote, Bwana wakabadilike kila wanapotazama, na mkono wako wenye nguvu ukawaguse kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante kwa wewe ambao umechukua muda wako kutazama ushuhuda huu. Nimekwambia kwamba ushuhuda huu ni kutoka hapa Iringa mjini na tumeufanya ikiwa ni Oktoba 2022. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutuma maoni. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutuma sadaka yako ya kuwezesha Promover TV kwa safari na mambo mengine kadha wa kadha kwa ajili ya huduma ya Promover TV. Mungu akubariki sana, na kama unahitaji kufanya jambo kwa ajili ya Promover TV, unahitaji kufanya jambo kwa ajili ya Pastor Yohana, mawasiliano yetu ni shukrani nyingi zimwendee Jacktan Msafiri, director wa picha na sauti ambaye ameweza kufikisha ushuhuda huu. Uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Eric Audax. Darasa la ushuhuda litafuata mara baada ya hili kukamilika. Umebarikiwa.